Amen. Hapa hatuzungumzi imani ya kuokoka tu, tunazungumza imani ya kipawa. Yesu anazungumza. Amen. Nasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 na wa 9. Ule mstari wa 9 a anaandika vizuri a, wengine kipawa cha imani. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 na wa 9 anazungumza karama, lakini mstari wa 9 anaizungumza karama ya imani. Ule mstari wa 9 a, tembea na watu wa imani. Amen. Karama ya imani. Ngoja nikupe tafsiri yangu ni hii. Ndio maana Yesu alisema kwenye Luka sura ya 18 mstari wa 8, je, akija mwana wa Adamu duniani ataiona imani? Yaani wakati mwingine Yesu anaweza kurudi hapa asione hata mtu mmoja mwenye imani, hata anayehubiri hana imani. Amen. Bwana asifiwe. Akasema, je, akija mwana wa Adamu duniani ataiona imani? Amen. Bwana asifiwe. Na imani wakati mwingine lugha rahisi kukubali bila ya kuelewa. Wakati mwingine mbinguni kuna milango ya dhahabu, unatakiwa useme amen. Usiulize amejenga nani. Ukiuliza huo ni utafiti, nenda chuo kikuu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, usiulize kaunta buku iko wapi, washafuta tayari. Amen. Ukianza kutafiti tafiti, nenda chuo kikuu. Hapa tunakubali. Amen. Mbinguni kuna kiti chako aliyetengeza fundi seremala nani? Unakiona kwenye ulimwengu wa roho kiti chako. Hii ndio imani. Imani kama ya mtoto mdogo, anakubali, anaamini, hata kama mama yake mfupi futi 2, treni ikija anarudi miguuni kwa mama yake, anajua mama atazuia treni. Tunahitaji imani ya namna hiyo ujue. Amen. Imani ya kipawa, sio imani ya ndio maana Biblia inaandika kwenye Rumi 1:17 kama ilivyoandikwa, mwenye haki wangu ataishi imani hata imani. Ukiona neno limeandikwa mara mbili kwenye mstari mmoja, lina maana ya vile unavyoelewa. Mwenye haki wangu ataishi imani hata imani. Anairudia tena kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 38, mwenye kusita sita, roho yangu haina furaha naye. 39 anasema hatupo miongoni mwa wanaosita, tupo miongoni mwa hao wenye imani ya kuokoa roho zetu. Wakati mwingine hatuangalii mwili, tunaiangalia roho katika jina la Yesu. Hata mwili uharibike, roho inaenda mbinguni. Amen, haleluya. Imani hata imani. Na ukisikia hata kwenye neno neema, neema limeandikwa mara mbili kwenye Yohana 1:16, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 16. Maana katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Iko neema ya kuokoka, Waefeso 2:8-9, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, haitokani na matendo yenu, ni kipawa cha Mungu, mtu yoyote asije akajisifu. Neema ya pili, Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Amen. Hii ni neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kuishi na mume mwingine unahitaji neema ya Mungu. Amen. Kuishi na mke mwingine unahitaji neema. Kuishi na jirani mwingine unahitaji neema. Kufanya kazi na bosi mwingine unahitaji neema ya Mungu. Amen. Kuendelea kusali kwenye kanisa hili unahitaji neema, ule uwezo wa kimbingu, mamlaka ya kimbingu. Amen. Imani hata imani. Ngoja nikupe mfano. Tunaweza kusafiri wote kwenye basi, tumeokoka na wote tunaimba, tutaimba na Bwana Hosana, tutaimba na Yesu Hosana. Basi likiumba waimbaji watapungua. Amen. Ukiona mtu anaendelea kuimba ana kipawa cha imani. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukimwona mtu anaendelea kanisani hata kama umemkwaza bado yupo kanisani, ana kipawa cha imani. Amen. Hata hapa tulipo utokee moto hapa, halafu niwatangaze jamani, hamtaungua, mbaki hapa hapa. Watakaobaki hapa pengine wawili au wote, hamtabaki hapa. Hata mhubiri mtamkuta kule Kaloleni na maiki yake. Ukimwona amebaki mchungaji, ana kipawa cha imani. Bwana asifiwe. Anatenda mambo ambayo kwa kawaida ya kibinadamu hayawezekani. Wakati mwingine unafanya jambo ukiambiwa rudia tena huwezi. Ndiyo imani ambayo Yesu anamwambia Yairo, ameiona maiti, lakini Yesu anamwambia maiti hii usiangalie, usiogope, amini tu. Amen. Mungu akupe kipawa cha imani katika jina la Yesu. Usione tatizo, muone Yesu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unajua Shida ya watu wengi waliokoka sio imani, kipawa cha imani, lakini pia kusubiri. Hawawezi walokole kusubiri. Ndio maana nakwambia wanatunga ule wimbo wao, usiache Bwana mwaka huu upite bila wamechoka ule wimbo wa kuchoka ule, bila kutenda muujiza tenda, na macho wanafunga, washachoka. Hatuchoki. Amen. Waebrania sura ya 12, si mnakumbuka mstari wa kwanza mpaka wa nne. Waebrania 12:1 ni basi na sisi kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzuiayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Mstari wa tatu, mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hiyo watendao dhambi juu ya nafsi zao, wala msije mkachoka mkazimia. Maana hamjapigana vita hata kushindana na dhambi hata kumwaga damu. Vita yetu ni nyepesi, hatuchoki. Biblia inaandika kwenye Isaya sura ya 28 mstari wa 12, mpeni raha yeye aliyechoka. Bwana akupe raha katika jina la Yesu. Haleluya! Hachoki mtu. Amen. Wengi wamechoka, hawaombi kama zamani, hawaimbi kama zamani, hawana vikundi tena kama zamani, hawaendi jumuiya kama zamani, wamechoka, imani imetikiswa. Amen. Bwana akurudishie imani, imani ya kipawa. Bwana asifiwe. Wale wengi shida sisi sio imani tu, kuna jambo la pili la kusubiri. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Kusubiri hatuwezi sisi. Hey, tunatamani kila kitu kitokee leo. Leo uwe na gari, leo uwe na nyumba, leo uwe na ndege, leo wanakuombea gari, wakuombea kituo cha mafuta hawaombi. Pokea gari, mafuta wapi? Usije mtu aombee sheri. Haiwezekani kwani sheri itokee. Amen. Wanakutia kwenye mtihani, wamekupa gari, mafuta unapata wapi? Ndio wanakutia umaskini. Amen. Alikuombea gari na mafuta. Pokea gari, pokea sheri. Amen. Amen. Ukienda Marekani maombi ya gari watakucheka mpaka mtoto wa miaka 16 ana gari. Amen. Hapa tunahitaji safari ya mbinguni kwanza, mambo mengine yatatokea. Anaandika Sulemani tajiri, mlo wake wa mara moja kwenye kasri la mfalme kori 60 za unga, kori kipimo cha Kiebrania pipa 60 za unga, ng'ombe walionona 20. Wewe na mimi nyama pale kwenye send off yangu niongeze, kwenye send off yako itoka pita. Lakini anafika mahali anaandika kwenye Mhubiri sura ya 5 mstari wa 13, anaandika Mhubiri 5:13, kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, nayo ni hii: mali aliziweka mwenye kwa kujinyima mali zilizopotea kwa bahati mbaya, na akiwa amezaa mwana hamna kitu mikononi mwake. Alivyotoka tumboni mwa mamaye tuputupu, atauchukua kama alivyotoka, wala asitume kitu kwa kazi yake. Hii ndio balaa mbaya sana chini ya jua. Nilihubiri mahali fulani hivyo, mtu mmoja tajiri sana kule Dar es Salaam akasema nimemsema, alitoa kwenye vyombo vyake vya habari utajiri wake hauna mwisho. Mimi nikatangaza kwamba wewe utakufa, utajiri utakufa pia. Sikumsema yeye, lakini majasusi wake wakampelekea taarifa. Na mimi nilikuwa sitaki niwe rafiki yangu. Saa 8 mchana ananipigia simu, Hananja, umenisema. Nimesema nikuseme wewe, mimi nataka uwe tajiri kama utajiri halali. Akaniambia njoo tuonane, sipata nafasi. Tulialikwa viongozi wa dini Serena Hoteli na mimi nikaenda. Nimemwona pale amekaa, nikamfuata. Mimi ndo Hananja mbishi wa kukua kimo cha maandamano. Akasema ndio wewe? Akasema eh, ndio mfupi na wewe. Akasema ndio mimi. Amen. Una maneno kama umekunywa supu ya ulimi wa mbuzi. Yes. Nikazungumza pale, tumemaliza, nikamfuata, kila mtu anampenda yeye, wanamsalimia, nikaachana naye, akaniita kwenye ofisi yake. Nilikwenda nikamwambia Mungu, shika kinywa chake kwa imani, huyu ni tajiri, atanitia shida huyu, asiniulize habari ya magazeti yake wala nini. Na kweli kwa imani Mungu huyu tuliye nayo ndugu zangu anatisha huyu. Amen. Ni sisi wenyewe. Mimi nilimshangaa Mungu, nimeenda pale ofisini kwake, akaanza kuzungumza mambo ya gesi. Mimi na gesi wapi na wapi? Gesi ya songo songo. Yaani huyu Mungu ana Mungu kwa imani Mungu mimi kazi yangu mistari gesi. Mie mtu wa mistari ya Biblia, mie na gesi wapi na wapi? Hata huo mtungi wa gesi siujui. Achilia mbali gesi ya kuchimba naijua wapi? Ilibidi niitikie tu yes, yes, of course, yes.
Sasa naona mazungumzo yamebadilika, nini mambo ya gesi, na mimi sasa najifanya kama najua mambo ya gesi. Of course, yes. Hii gas bana, no, of course, yes. Nimetoka pale naambia Hananja, nataka nikupe soda. Nikasema hii soda. Soda milioni 5. Nikasema yule aliyekuja kunichongea ningemuona ningempa 200,000. Ameniwazia mabaya bwana, ameniwazia mema. Pale getini ana mlinzi wake mkorofi kama nini. Ukienda mama mmoja, yeye amekufa leo, yule mlinzi wake amekufa kesho, sijui ilikuwaje. Yule mama mkorofi sio mchezo, ukienda na mama mpaka aifungue yeye. Sasa nina milioni 5 pa kuweka sijui, na kule posta mjini nikajua nitapigwa roba. Maana ukiwa na hela hata noti tupu, hata mtu adondoshe sarafu unashika utapiga kwako. Hela. Nilikuwa nateja kwenye daladala wakati wa kudai nauli, nikaona ameingiza mkono wake mfukoni mwangu. Sasa wewe vipi sasa nimesahau mfuko wangu. Sasa wewe. Kuna mtu anasahau mfuko wake wenye hela. Nahangaika na zile hela milioni 5 Bunda nitaziweka wapi mjini? Naona kila mtu ananikaba hujui. Yaani hata kule ofisini namuona alinipa kama ananipiga roba. Nimetoka nazo pale mlangoni nikamwambia yule mama naomba mfuko, mifuko ya plastiki wakati ule ipo. Nikaenda washroom nikatoa 200,000. Ile milioni 4 laki 8 nikatia kwenye mfuko wa plastiki. Nikaja nikampa yule mama 200,000. Alizunguka kama pia huyu. 200,000 ghafla asubuhi. Akaniambia rudi tena kila wakati hapa rudi. Kiburi chote kilisha, hela ina nguvu. Amen. Bwana asifiwe. Subiri uone mkono wa Bwana kwa imani. Amen. Bwana atatenda kwa majira yake. Amen. Usiogope, amini tu. Tumeitupa imani, wapendwa wa Kristo, tunajichanganya kwenye ushirikina, tumo kwenye mambo ya ovyo ovyo, tumo. Haiwezekani kuonekana nguvu ya Mungu pasipo imani. Amen. Wenzetu hawa wazee hawa umri huu, wazee wa Agano la Kale walisimama kwenye imani, wakamwona Mungu akitenda mambo makubwa. Amen. Sisi tunawaona wanadamu, tunawategemea wanadamu, tunawakimbilia wanadamu. Tumkimbilie Yesu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, unayo imani au naomba mdomoni tu, baba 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 baba. Imani hata chembe hamna, itawezekana kweli? Unaenda kumtegemea mtu ndo akufanyie miujiza? No, neno linavuta muujiza, sio muujiza unavuta neno. Liamini neno linavuta muujiza pahali popote ulipo, kwa neno, kwa neno. Amen, kwa neno tutafuta muujiza kwa neno. Bwana asifiwe, haleluya. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Ufunuo 13:10, Biblia inaandika hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Watakatifu unatakiwa kusubiri Mungu afanye kwa majira yake. Mungu halazimishi. Amen. Hata ufunge, unaweza ukafunga mpaka upate kidonda. Kama Mungu hajaamua utapata kidonda bure. Acha Mungu afanye kwa majira na wakati wake. Miaka hii watu wa Kristo leo wanamlazimisha Mungu kwa nguvu. Ah ah. Wanafunzi walipomuuliza Yesu, tufundishe kusali, akasema mapenzi yako yatimizwe. Mungu anakujua wewe, akikupa gari ufiki hata hapo Shingakini ukuta, yaani ufiki popote, hata maji ya chai ufiki, meno yote yameng'oka. Subiri. Mimi hata watoto wangu nawajua, mmoja kama nina bunduki, nikimpa bunduki moja ataliwasha mwenyewe. Wadogo niliozaa nawajua, huyu nikimpa bunduki nimeisha. Mungu anakujua. Amen. Una hela kidogo tu umeokotwa kwenye mtaro, upate milioni 50 utakuwa mtu wetu, watakubeba wanaleta. Amen. Acha Mungu anayekujua hatua kwa hatua katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu aliumba ulimwengu siku ngapi? Sita. Angeweza kuumba siku moja. Maisha ni hatua kwa hatua. Amen. Haleluya. Haraka haraka ndio iliyofanya Abrahamu atuletee ile sababu na Boko Haram wasingekuwepo. Subiri mpendwa, hiyo haraka yako hiyo. Hey. Alitoa fungu la kumi kwa kuhani Melkisedeki kwenye Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Kuhani wa Salemu, Abrahamu akampa fungu la kumi Melkisedeki, hana mwanzo wala mwisho, kuhani wa Salemu, Yerusalemu, akampa fungu la kumi. Alipomaliza kumpa fungu la kumi kwenye Mwanzo 14:20, kwenye Mwanzo 15 mstari wa 5, malaika wa Bwana anamkamata mkono wa Abrahamu, anamtoa nje, Anamwambia tazama nyota za mbinguni, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Alitakiwa Abrahamu asubiri kwa haraka haraka, akamparamia Hajiri, akatokea Boko Haram na Al-Shabaab. Mwambie jirani yako, acha haraka, subiri. Amen. Bwana atatenda kwa majira yake. Amen. Boko Haram na Al-Shabaab wasingekuwepo, papara ya Abrahamu. Na wewe shida unayopata papara yako. Mwanaume umemwona cha pombe, wewe unaye ndio huyo huyo, atabadilika, abadilike, wewe gold. Kwa maana sasa wanaume wote wako cha pombe atabadilikaga, abadilikaje? Hajabadilika miaka yote, abadilike nawe. Mwanamke ana mitusi, wewe unaye hivyo hivyo, atabadilika wao wao, ndio unaye, ukoma naye. Amen. Umepanda gari la mkaa. Amen. Gari la mkaa kila wakati vikao, halifiki moja kwa moja. Na mkaa lazima uchafuke, hakuna mkaa safi, kuna mkaa bora. Amen. Unamlaumu nani sasa hivi? Uko subiri. Wewe bado msichana unaolewa na mzee kama mimi. Nikicheka kama nalia, nikizungumza mate tupu. Mate yanaanguka kama namwagia mchicha bustani. Unanipepo. Subiri uone mkono wa Bwana. Amen. Haleluya. Mimi nimesali makanisa mengi, najua ninachosema. Mpaka Evening Miracle Nairobi nimesali, mpaka kwa Kimbangu Kongo nimesali, mpaka Malawi nimekwenda kusali, Zambia nimesali, makanisa mengi. Niko mdogo mimi, nimezunguka Tanzania nzima, hakuna mkoa siujui mimi. Amen. Nimesali makanisa mengi, wewe najua ninachozungumza. Haleluya. Subiri kwenye imani ya hapa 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 Unlimited na Yesu inawezekana. Wewe tanga tanga. Nilienda kanisa moja mimi karibu tu ningezimia huko. Tumeingia tu pale na lango limefungwa. Nikasema, Mungu wangu leo hapa ndio pakutolewa kafara kweli. Hiki kielehele hiki leo. Nilienda na matingo gongi. Sasa kenda kufunga vyombo akaniita na mimi. Nimeenda nimeingia kanisani, tumekaa tunaona mchungaji anaingia msichana amevaa nini boxer. Huyo mchungaji ndo kavaa boxer. Boxer yenyewe haijulikani mbele wapi nyuma wapi. Nikasema hapa leo tumekwisha leo. Hii imani ya kuhangaika hii. Wewe hangaika tu. Utaelewa kinachoendelea. Yesu amemwambia Yairo, usiogope, amini